Sports Club.
Jumla ya timu 16 za vijana na wasichana zilishiriki katika fainali ya Kombe la Muungano wa Ulaya ambalo liliandaliwa hii leo katika shule ya upili ya Upper Hill jijini Nairobi. Fainali ya kitaifa ya kombe hili ambalo linashirikisha kaunti nne za Nairobi, Marsabit, Kilifi na Homa Bay itachezwa Mei 17 ugani Ulinzi Complex hapa jijini Nairobi.
Mkiwa na unity, obviously mtawin. Mbona venye tumeingia tumepiga psych, maopponent kupiga psych. Unaona? So hii imefanya tukawa beat. Yaani tunaingia na morale. Alafu pia train hard. If you train hard, obvious utakuwa tu winner. Like hapa Nairobi si ndo tuko.
Kwanza ndashukuru kwa kutuwekea hii tournament kama hii, kwa sababu enyewe inafanya kama sisi vijana huku mtaani tunaonekana, kwa zinakuwaga ni vigumu sana si vijana huko mtaani tuonekane. Saa tunawashukuru sana kuweka tournament kama hii cause tunapata exposure.
The players are fit because we are in camp and we have never closed the school, so we have just prepared the team. The team is well. We don't have any tactics, just to playing to win.
The winner of the national competition come Friday next week will get a trip to go to Romania for a 2-week professional football training by the Romanian Football Association. So these are the boys and the girls. The second runners-up on Friday will get a training camp here in Nairobi by the FC Leopards national coach, who is Mr. Thomas Trucha. And the third runners-up will also have a training session here in Nairobi by the Gor Mahia coach.
Kabras Sugar Buffaloes walinasa ushindi wao wa kwanza katika pambano la msururu.